Wakaweka kikao kwamba tunataka 100,000 ili tukamsitiri marehemu, kwa sababu marehemu alikuwa asali na mama alikuwa anasali Kabatini na huku kuna msikiti. Tukauliza kwamba jamani, msikiti wa kule na wa huku ni tofauti au dini ni tofauti? Kwa hiyo 100,000 itoke ndio amsalie. Baada ya kuwasalia wamekimbia, wambaki wachache ambao wana ushirikiano kidogo, ila wale wahusika wametoroka.
Huku mimi nimekuja kumzika shemeji yangu, lakini tulipofika hapa tukasikia kwamba inatakiwa itafute 100,000 ndio azikwe. Mimi ni Muislamu, hii sheria sijaisikia jamani, sijaisikia hii sheria hii, na mimi ni Muislamu, sijaisikia hii taarifa.
Na wamesingizia, wamesema hivi eti hizi taarifa zimetoka kwa watu wakubwa huko juu.
Nimejaribu kupiga simu mjini, wamesema hizi taarifa hawana, lakini wanadai kwamba hizi taarifa hazijafika. Kwa hiyo hii ni tuhuma ya huku kutu kijijini, wameamua tu wao kujitafutia sehemu ya kipato.
Kunyanyasa.
Tumezipokea taarifa za ndugu yetu, mwenyekiti wetu, mwendesha pikipiki mwenzetu ndugu Salumu ambaye ni marehemu sasa, akiwa huku toka mwezi jana kimatibabu kwa wazazi wake mahali hapa. Kwa masikitiko, kwa maana kwamba jana tulipigiwa simu tukaambiwa amefariki. Sisi kama waendesha pikipiki wenzie tukawa na umoja wa kwamba kuja kushiriki kumstiri. Toka jana tupo mahali hapa, tulifika tukaja tukaongea na ndugu wa hapa kwa maana ya ushirikiano wa pamoja kwa kuondokewa na ndugu yetu mpendwa ambaye ni mwenzetu pikipiki. Tukawa tumerudi mjini ajili ya kusambaza taarifa kwa ndugu na jamaa. Tumefika leo ajili ya kuja kujumuika kwa maana ya mazishi, lakini tulikikuta hapa ni kitu ambacho kimetushangaza sana kupitia dhehebu lake ambalo kwa kiabudu la Waislamu. Tumefika hapa asubuhi katika mashirikiano yote na familia, lakini cha ajabu kilichotokea, Waislamu wa mahali hapa wakagoma kuzika, wanadai tuwalipe 100,000. Katika kufuatia kwamba 100,000 ni ya nini, hawajatupa ufafanuzi. Kwa hiyo kulingana wingi wetu na umoja wetu na ndugu na jamaa tuliopo mahali hapa, imetusikitisha sana. Hatimaye tukaona kwamba basi kama vipi watupe marehemu wetu twende tukamzike mjini, kwa sababu taratibu za kuzika kifedha sisi hatuzijui kwa utaratibu wa Kiislamu. Maana tunajua Waislamu akifa kwanza huwa haichukui muda mrefu anazikwa, kwa sababu marehemu anapata dhambi zake kwa dhehebu la Kiislamu.
Hili swala sisi tuliambiwa limetoka ngazi za juu kama faini. Nyaraka niliyoisoma jana ilikuwa na mambo makubwa matano. La kwanza lilikuwa ni la maafa, kwamba yule mwenye ambaye haswali wala kushiriki kwenye dini yoyote ile, basi yeye yule atazikwa kwa faini. Likatamkwa hilo la kwanza. La pili, kwamba kama unaoa au kuolewa, wazazi wakapiga nyumbani mziki pasi na kushirikisha Waislamu, basi yule analipa faini 7,500. Akilifanya lile pale, basi ndoa inafungwa. La tatu, muoaji au muolewaji anapotaka kufunga ndoa ili Waislamu wamsogee kwenda kufungisha ndoa ile pale, anatakiwa atoke siku 3 za kwenda kwenye mafundisho. Asipofanya yale, pana faini shilingi 1,000 baba, 1,000 mama. Ukipiga mziki wa singeli ili ndoa ya mwanao au yenu wewe na familia yako ifungiwe, faini yake ni 100,000. Lile pale lilikuja tukalisoma sisi na sahihi yake. Nani anaitwa? Kakulukulu? Ehe. Shehe wa mkoa amekuja na sahihi yake kaweka kama ni tamko lake yeye kuja kutusambazia nyaraka zake huku. Na shangaa leo ameona hili swala limesanuka, ameona atukane na kutudhalilisha, na ikiwa Jumatatu imetoka laki nyumbani ili mazishi yafanyike, tukijua kabisa lile ni tamko litapita kwa kila mmoja. Sasa leo limetukuta tena jingine, ametukataa kwamba hilo jambo halitambui. Sasa kama halitambui, na mimi nasema ile laki ya Jumatatu irudi.
Baada ya kufiwa pale, nimefiwa tarehe 23. Nikafika kijiji cha Mtakuja. Nilipofika ni Islam kabisa, shehe wa ule msikiti ni shemeji yangu mimi. Unaona? Alikuja akatoa tamko, jamani, tuna nyaraka zimetoka mkoani. Zinasemaje? Akasema hivi, mtu kama hafungi, haswali, michango hatoi na pombe anakunywa, mtawajibika kulipa faini. Mkikataa kulipa faini atazikwa bila kusaliwa. Je, mko tayari ndugu yenu azikwe bila kusaliwa? Tukasema hapana. Mimi binafsi nikasema hapana. Labda we mjomba unasemaje? Mjomba akasema hivi, tutalipa. Na mimi nikajibu, jamani, tutalipa. Mtalipa? Yeye ndio.
Tukawa tumekubaliana. Kukacha asubuhi ikabidi tulitoe sasa kwenye familia. Hatukuwa na shida yoyote, ilichangwa ile laki na ikalipwa, ndugu yetu akasaliwa. Unaona? Hivyo tulijua na hili la leo kama huyu mama hajashiriki michango yoyote au marehemu hajashiriki michango yoyote, kwa sababu alisema ni agizo la mkoa, cha kwanza ni kulipwa laki ili asaliwe. Si ndio hivyo? Wakikataa basi azikwe bila kusaliwa. Unaona? Sisi tulikuja Kiislamu na vifaa vyetu vyote vya Kiislamu, tumefika pale tukaanza kusoma kasida. Wakaita kikao cha wanandugu. Baada ya hapo wakatoka kule wamekuja kwa Jazi Bakari na kusema shusheni liwaya, hapa hakuna kisomo, anazikwa bila sala kwa sababu hapa haeleweki, hajatoa michango yote na alikuwepo hasaliwi. Hasali. Hivyo hasaliwi ndio. Zogo likawa kubwa, ndio sisi tukajinusuru tukatoka kule, maana kashfa zimekuwa ni kali, tukaja kukaa huku pembeni. Lakini hiki kipengele nyaraka zikiletwa hapa paka sahihi kabisa ya shehe wa mkoa ipo. Sasa shehe pale katufanyia nini kutuzalilishia mashehe wetu?
Hii kama mama wa Kiislamu au miongoni mwa waumini wa Kiislamu unalionaje?
Hatujamuelewa. Ndio. Halijakaa sawa.
Kama swala ni kweli au si kweli, jawabu litakuwa ni kweli tu basi.
Naam. Mm.
Kama kuna maelezo zaidi ya hayo, sasa itabidi nifuatilie kwanza hilo jambo limekuwaje, kwa sababu pamoja na kuwepo kwa waraka, lakini utekelezaji wake wa huo waraka ni lazima tufuatilie wameutekeleza vipi mpaka kutokea hali kama
Naam, na pengine waraka umesambaa kwenye misikiti yote.
hiyo. Ni misikiti yote, ni mkoa mzima, yani waraka upo. Sasa hatuwezi tukajua wao wameutekeleza vipi mpaka kutokea hivyo, kwa sababu ni mara ya kwanza ndo nasikia kwamba kuna tofauti hiyo.
Mm.
Ni jambo la kawaida ambalo lipo.
Mm. Naam.
Sasa sijajua sasa mpaka inatokea hivyo kuna nini kimetokea, ndio maana nikasema ngoja nifuatilie ili nijue.
Madai ni kwamba Mheshimiwa Shehe, ni kwamba wale wafiwa walishindwa kutoa hiyo 100,000. Pengine kuna utaratibu wowote ambao umeuweka kwa familia ile ambayo inashindwa kuwa na hicho kiasi?
Kwanza kabla ya kutolewa hiyo 100,000 ambao wao wamesema 100,000, ni lazima tujue huko kutolewa kwa hiyo 100,000 kumezingatiwa nini hasa, kwa sababu maiti haiwezi kadaiwa pesa.
Naam.